Hatuelewani. Tunaona kwamba tunaona wakati mwingine tunashuhudia watu wanafifisha talanta za wengine. Tumeona mahangaiko ya imani kati yetu na mafundisho yetu yanapotea, mafundisho Katoliki. Matokeo yake tunatangatanga na imani hizi, au tunataka watu wasituone tunaenda sehemu fulani kwa ajili ya, natumia zaidi mafuta. Tunajua tumepakwa mafuta ya Krisma kwa ubatizo wetu, tukapakwa mafuta katika kipaimara chetu, lakini bado tunataka tuende tukanyage mafuta. Imani imeenda wapi? Wapo ambao wanasema kanisa langu ni Katoliki, kule naenda kwenye maombezi tu, alafu ametoka kwenye misa takatifu. Anaelewa? Anaelewa anachokifanya huyu? Mwisho wakati hatuna utambulisho ambao unakuonyesha wewe ni Mkatoliki. Ni Mkatoliki ambaye unafahamu mafundisho yako Katoliki. Na unapofahamu mafundisho yako Katoliki, unafahamu maadhimisho yako ya Katoliki. Na si kufahamu tu, unathamini. Na katika kuthamini huko unamuona mama huyu kanisa ni mama anayenilea, ni mama anayeniongoza, ni mama ambaye analinda imani yangu na kunipeleka sehemu nzuri. Na ndio maana sasa tunashindwa kutumia nyenzo hizi tulizo nazo za kutupeleka katika utakatifu. Hizo sala, hizo sakramenti ambayo Kristo mwenyewe ametuachia, alafu hiyo heshima, na hatumuoni tena Mama Bikira Maria. Yeye ni mfano wetu.